Kuu ya Vodacom Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea leo kwenye viwanja vya miji minne ya Tanzania Bara, huku vigogo wa soka nchini timu za Azam, Yanga na Simba nazo zikiwa ni miongoni mwa timu zitakazokipiga. Kikosi cha Yanga kimeondoka jijini Dar es Salaam kikiwa na wachezaji 20, chenyewe kimesafiri hadi Mtwara kwa ajili ya mchezo dhidi ya wenyeji Ndanda FC. Yanga inayonolewa na kocha Mholanzi Hans van der Pluijm itawakosa wachezaji wake tegemeo sita ambao kila mmoja ana udhuru tofauti, akiwepo kipa namba moja wa timu hiyo Deogratias Munishi Dida ambaye anamalizia msiba wa baba yake. Wengine ni mabeki Vincent Bossou ambaye alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa lake Togo na Pato Ngonyani ambaye anasumbuliwa na majeruhi sawa na winga Geoffrey Mwashuiya ambaye hayupo fiti. Wengine ni kiungo Haruna Niyonzima ambaye naye alikuwa na timu yake ya taifa ya Rwanda, huku mshambuliaji Malimi Busungu akiendelea kuuguza majeraha yake. Wakati Yanga ikiwakabili wenyeji Ndanda FC, wapinzani wao wa jadi Simba watakuwa wenyeji wa Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya bila kufungana na JKT Ruvu kwenye uwanja huo wa Taifa. Mchezo mwingine wa leo utakuwa kati ya Azam FC watakapokuwa na kibarua kigumu dhidi ya maafande wa Tanzania Prisons Mbeya.